Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu. Dakika 90 zimekwisha kamilika tukishuhudia mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africa ni mwenyeji akimkaribisha MC Alger katika dimba la Mkapa Stadium majira saa 10 kamili. Mchezo umeweza kumalizika kwa klabu zote kutoshana nguvu kwa kutofungana kwa kuweza kutofungana goli lolote lile, huku nafasi ikiwa ni ya kwao MC Alger ambao walikuwa na alama 8 na mchezo huu leo wamepata draw, wameweza kuongeza alama 1, amefikisha pointi 9, huku Young African ambaye alikuwa na alama 7 amefikisha alama 8, huku Young African akipotea moja kwa moja katika mashindano haya mara baada ya kutolewa, ambapo mchezo huu ulimpasa Young African aweze kuibuka na ushindi na sio draw. Sasa ambacho kimeweza kufanyika mara baada ya kumalizika kwa mchezo huu, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kuzungumzia mchezo huo na kusema kwamba Young African wamekuwa wakiongea tu, hamna chochote ambacho wanaweza kukifanya, na kusema kwamba mdomo wakiwa nyumbani kwao na MC Alger. Hii ni taarifa nzito kweli kweli kutoka kwa Ahmed Ally, msemaji la CAF, msemaji wa klabu ya Simba Sport Club, mara baada ya Young African kupoteza ameweza kutupa kijembe na kusema kwamba Young African waende wakaokote madaso tu sasa hivi hamna cha shirikisho wala nini. Na mtazamo gani kuhusiana na taarifa hii nzito? Tuandikia maoni sema section, kisha subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Bye bye, I see you the next time.